Karibuni, okay, karibuni tena. Na katika hii video tutaenda kuangalia mwanzo wetu sasa, mwanzo wetu kabisa wa tutorial. Tutaanza kusoma kuanzia kwenye hii video. Okay. Sasa tulishasema kwamba MATLAB cannot be called a MATLAB without the use of toolboxes. Kuna toolbox au kuna collection of function za aina nyingi. Unajua MATLAB sio computing environment tu kwa kusolve mathematical problems, pia inaweza ikasolve text problems, inaweza ikadeal na issue za computer vision, inaweza ikadeal na issue za machine learning, inaweza ikadeal na issue za signal and image processing, inaweza ikadeal na masuala ya financial, inaweza ikadeal na masuala ya database, inaweza ikadeal na masuala ya wireless communication. MATLAB ina kazi nyingi. Sasa hizo kazi zinatofautishwa na toolboxes. Sasa sisi kwenye series ya tutorial zetu tutaenda kuangalia issues za mathematics, statistics na optimization. Okay? Okay. Sisi tutaenda kuangalia mathematics, statistics na optimization, code optimization. Okay? Sasa tunapoanza kati ya hizi aspect tatu hizi, tunapoanza tutaanza kuangalia the real mathematics kwenye MATLAB, tutakuja statistics, tutakuja optimization. Okay. Sasa kwa kwanza na mathematics tutadili na symbolic math toolbox. Symbolic math toolbox. Symbolic math toolbox yenyewe ina provide the free functions for calculation, for matrix calculation, for vector calculation, for algebraic calculation, polynomial expressions, integration, differentiation, partial differentiation, all of those. Okay, kwa kwenye math tutaangalia the introduction of symbolic math. Tutaangalia integers, tutaangalia the integers format, tutaangalia string, trigonometric function, hyperbolic, exponential, logarithmic, complex numbers, vectors, matrices, logic operators, special function, expression, polynomial, zote tutaziangalia zote zote mpaka tutakuja kuangalia kitu kinaitwa MuPAD. Okay? MuPAD. MuPAD hii ni app ambayo yenyewe inatumika kusolve ni dynamic app ambayo yenyewe inatumika kusolve algebraic expression in more better ways. Tutakuja tamamaki hiki ni app kimejiembed kwenye symbolic math toolbox. Tutaangalia sasa. Baada ya kumaliza hii symbolic math toolbox, tutakuja tutaangalia the statistics ambayo tutaangalia toolbox ya data analysis and machine learning. Tutaangalia curve fitting toolboxes na toolbox nyingine za kwenye hizi aspect kabla hatujaenda kwenye aspect nyingine za MATLAB. Okay, sasa tutadili na hii symbolic math toolbox mpaka tumalize hizi aspect 26. Hapa tutakuwa tumecover asilimia 60 ya symbolic math toolbox. Tutaangalia in brief and shortly how can we run their commands na vitu vya namna hiyo. Okay, thank you. Tukutane katika.